Kuna kitu kilikaa ndani ya tumbo lako kama mimba ya muda mrefu sana, lakini baadaye ukaona damu. Kwa sababu unaona kama miezi 4 ilifunga, baadaye ukaona damu. Ilikuwaje? Eh?
Nilifunga tena naona damu.
Baadaye ukaona damu. Sasa mpaka sasa ninaona kuna vitu ambavyo sio vya kawaida vinakaa kwenye tumbo lako mpaka leo.
Eh. Ndio.
Ndio. Eh. Unasumbuka na mtu anakudai. Mimi nitakuombea leo na nitatoa hii roho. Yaani unaona maisha unayopitia, alafu anakuwekea madeni. Kwa jina la Yesu, toka kabisa. Naitoa roho ya madeni kwa jina la Yesu. Iondoke kabisa kwa jina la Yesu. Simama tena. Hautakuwa mtu wa kuteseka na madeni kwa jina la Yesu. Hii roho ilivyoanza kuja vile kwa namna tofauti, hawatakuibia. Unaona umekaa kwenye biashara, nataka kuibia, sogea. Kwa jina la Yesu. Roho ya kutapeliwa iondoke, iondoke, iondoke. Hiyo roho ya kutapeliwa iondoke kwa jina la Yesu. Roho ya kutapeliwa ikuachilie. Kelele.
Ni muda baba.
Unasikia mimi ninavyokaa hapa ninasikia kitu kama mdudu. Kwa sababu inafika wakati mwingine usiku unasikia kama mtu anapiga ndani ya sikio kwa ndani kule.
Ni kweli baba.
So niliona siku uliamka unataka uangalie kama kuna kitu gani kimeingia ndani.
Ni kweli baba, ni kweli.
Eh?
Ni kweli baba.
Unaita watoto wanaambia hivi, hebu angalieni kuna kamdudu.
Ni kweli, ni kweli.
Yaani, eh? Ilikuwa lini hiyo?
Nimesahau siku.
Umesahau siku. Sasa kwa nini hii inafanyaje hii sikio?
Sielewi baba, kwa kweli naomba nisaidie.
Umeelewi? Wewe unasikia inafanyaje?
Inapigaga kelele na sehemu hii.
Ile kelele. Eh, kwa sababu mdudu anatembea. Kwa jina la Yesu, mlete, mlete, kuna mdudu. Toka. Mlete, msogeze. Huyo mdudu. Sema atoke. Atoke. Toa macho. Toa macho. Toa macho. Yatoka, toa macho. Toa macho. Toa macho. Kwa jina la Yesu. Ona, mdudu anatakiwa afe kabisa. Afe. Afe. Sikio halitapiga kelele kuanzia leo. Sema sikio halitapiga kelele. Sikio halitapiga kelele tena.
Halitopiga kelele tena sikio.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema sikio halitapiga kelele.
Sikio halitopiga kelele.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.